Kwenye tatizo la mmomonyoko wa maadili, kinachonisikitisha, vita hii ameachiwa Gwajima peke yake. Lakini vita hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inahusu wizara zaidi ya 8. Wizara ya Sheria na Katiba, kwa maana kwamba ya sheria zetu. Zipo kesi nyingi zimewahi kutokea hapa. Hawa watu wanaofanya matendo kama haya wakipelekwa mahakamani wanashinda kesi zile, na wakili anasimama kwa kujimwambafai kabisa, eti hoja iliyokuwepo ni kwamba mtu ameingiliwa kinyume cha maumbile, na kuingiliwa kinyume cha maumbile haieleweki ni nini. Imefika wakati sheria zetu ziwe wazi. Ukisoma Biblia Takatifu, Wakorinto wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nukuu, ukienda kwenye Walawi unaanza na Walawi 20 mstari wa 13. Walawi inasema mtu alalaye na mume kama vile amelala na mwanamke, wote wanafanya machukizo na wanafaa kuuawa. Hakika. Ukienda kwa Wakorinto wa kwanza 8, bali inasema watu wa kunyang'anya mali zao, naam hata na ndugu zenu, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatalisi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, washerati na wala wazinzi wala wafilaji. Nyinyi kwenye sheria mnashindwa kuandika kuwa mtu sio kuingiliwa kinyume na maumbile. Sheria zinakinzana na mawakili. Hapa ndipo wanapopata loophole. Andikeni kabisa, huyu anayekwenda kufiwa kama Biblia inavyosema. Mimi sikuandika Biblia, hili ni neno la Mungu. Nyie sheria mnaficha ficha mambo nini? Ukienda kanisani kule, wachungaji wetu na mapadi na wanakuambia tutunze maadili, tuwe unyenyekevu. Maadili yapi? Nyookeni mtuambie. Na ninawapongeza viongozi wa dini, mnafanya kazi kubwa sana ya kuikosoa serikali sana kazi, na mnatumia nguvu kubwa mno ya kuikosoa serikali. Nguvu hiyo hiyo mnayotumia, tumieni kukosoa mmomonyoko wa maadili, msifanye mambo kwa mafumbo mafumbo. Ukienda kwenye Qurani tukufu Surat Hud mstari wa 78 mpaka wa 83, Mwenyezi Mungu katika Qurani aliwapa adhabu kubwa sana Kalmaluti kwa kupigwa jiwe kichwani, ambapo kila mtu mmoja aliandikiwa jiwe lake, na baadaye Allah alimwamrisha Jibrili kuipindua ardhi upside down, kwa kusiwepo kabisa hata alama yao baadaye. Mwenyezi Mungu alichukia hiki kitendo, akafikia pahala akaipindua dunia ili pasiwepo na kizazi kingine kinachofanana na Luti. Na mimi leo nawaonya Watanzania, msiponiunga mkono, Mwenyezi Mungu wa mbinguni ananisikia. Siku anaipindua Tanzania upside down, mimi nitakuwa kama Luti, naamini sitakuwa sehemu ya adhabu atakayoitoa kwenye dunia. Qurani tukufu bado inasisitiza. Ukienda kwenye Surat Al-Qamar aya 36 39, Nabii Luti aliwapa lakini hawakusikia, akafadhaisha dunia. Na mimi leo Mwenyezi Mungu anawaambia, nawaapia Allah alidharifisha dunia Tanzania, ukumbusho unaofaa wenye kukumbuka milele na milele. Sasa ndugu zangu, hali ya Tanzania tunakokwenda ni mbaya. TAMISEMI, jambo hili mmemwachia Mama Gwajima. Matatizo makubwa yanaanza kwenye local government. Mmetunga sheria ya kutoa mavibali ya utamaduni. Ngoma zinazochezwa huko, ndugu zangu, zinaharibu kabisa maadili ya nchi yetu. Kina mama wanacheza uchi mbele ya watoto wao. Hivi kumezuka madesigner Na mambo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, zikipungua kidogo niongeze tu kidogo mambo, kwa sababu nina kazi ya kulikomboa taifa. Mambo haya yanaanzia mbali. Wasanii wetu wakubwa ma celebrity sasa hivi wanavishwa vinguo vya kike kama vinaitwa crop top, sijui crop top. Sisi tuliotoka Katavi, ukitazama Mtanzania mkubwa kabisa, msanii mkubwa amevaa kale, sisi tunajua ni blouse. Hawa watu huwa wanawaandaa watu kisaikolojia ili tatizo linaloendelea lionekane ni la kawaida. Ifike pahala wasanii sasa hivi tunao waigizaji wengi sana wa kike. Hakuna sababu ya mtoto wa kiume kuweka matako, hakuna sababu ya mtoto wa kiume kutinda nyusi na kupaka wanja. Ifike pahala vitendo hivi, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ichukue hatua. Mambo ya ndani, Mama Gwajima anafanya kazi kubwa, kazi ya kuchunguza na kuchukua hatua na kukamata ni yenu. Mnashindwa nini? Na hapa mimi ndio ninapopata shida, na mimi niwaombe, nimesikia kuna watu sijui wasionekana. Mimi nataka niwaombe wale wasionekana, fanyeni kazi ya kulisaidia taifa, chukueni hawa ili taifa hili libaki salama. Wizara ya Elimu, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha maadili kwenye shule zetu yanasimama. Wizara ya Mawasiliano, huko kwenye mitandao ni balaa. TCRA sijui hata mnafanya nini. Kuna shida zimetokea sasa hivi. Kuna siku nimeona Waziri Gwajima anatoa notes eti Punga nalo linamjibu. TCRA mpo. Waziri anajibiwa na Punga, TCRA mnaiona ile akaunti inatembea na nyinyi mpo. Haiwezi kuwa nchi ya namna hii. Nchi haiwezi kwenda hivyo, serikali lazima iheshimiwe. Na mimi nataka niwaambie hili tatizo, Mheshimiwa Waziri, mimi Waziri Mkuu yuko hapo, nataka nipendekeze tatizo hili tukimwachia Mama Gwajima peke yake hataliweza. Serikali tuamue kutengeneza taasisi kama taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya kwa ajili ya kupambana na mmomonyoko wa maadili kwenye taifa letu. Otherwise tutakuwa tunapiga makitani tu hapa. Niwaombe sana Watanzania, ndugu zangu, nyie mnaokaa kwenye mavieti huko hamuoni hili tatizo. Ukipita mtaani huko vitoto vidogo kwenye hizi ngoma. Na zamani ndugu Mheshimiwa Ridhiwani huko hapa, sisi tunaotoka bara kule tulikuwa tunajua hizi ngoma zenu hizi za Kizalamu za kipwani zinachezwa na wanawake na wanawalika ni wanawake. Sasa hivi ngoma za pwani wanatengeneza wanaume, wanaume wanaalika wanawake. Haya mambo yamekuwaje? Mheshimiwa Ridhiwani na wenzio watu wa pwani na Ulega, mmebadilisha utaratibu? Hebu mtusaidie sisi washamba tunaotoka Katavi. Hizi ngoma zenu za pwani, sijui kibao kata, sijui kitu gani.
Mheshimiwa, nakuongezea dakika 2.
Na asante sana Mheshimiwa Spika. Hizi ngoma zenu, na ilitokea scenario moja, Mama Gwajima nilikutumia clip. Mkaka mmoja amealika, amechukua ukumbi wa Mlimani City pale, akatengeneza kibao kata yake. Akaita kina mama wakaenda. Klipu zimekuwa zinarushwa nje. Mgeni rasmi alikuwa yule kaka, sitaki kumpa umaarufu, yule alikuwa anapambana naye kwenye mitandao. Nataka niwaambie, tukiacha taifa hili hivi linavyokwenda na kuacha watu wanajiposti kwenye mitandao kuonekana kwamba eti mtu akiwa ana mambo ya kike kike eti ni kufanikiwa, hawa watoto wanaokuwa wakitazama kwenye mitandao watakubaliana na hiyo hali kuwa ukiendeleza na vitendo vya ushoga ni kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nisii sana serikali. Taifa hili lina mpango wa miaka 50. Kama tuna mpango wa miaka 50, isije ikafika miaka huko hii mipango ya miaka 50, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie tutafika taifa baada ya miaka 30 hatutakuwa na vijana. 70% itakuwa hali ni mbaya. Na msiponisikia, Wizara ya Viwanda na Biashara, mwanze kuandaa pampers kwa ajili ya vijana. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana. Asante sana, nashukuru Mheshimiwa Bunge, lakini asante sana Mheshimiwa Thomas Kampala Maganga kwa kukemea vikali vitendo vya mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Sio jambo la kufurahia wala kuchekea, ni jambo la hatari, na endapo Mwenyezi Mungu hasira zake zikizidi, na sisi tunaweza kuangamia. Tunaendelea na Mheshimiwa Lucy Kombani. Mheshimiwa Clayton Revocatus Chipando ajiandae.
Ni kuhusu wanaume. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii imejikita zaidi kwenye kutetea wanawake, lakini tunapozungumzia maendeleo ya jamii tunazungumzia jamii nzima kwa ujumla, tukiwemo wanaume. Sasa leo nitakwambia mwenyekiti, na naomba Mheshimiwa Waziri ufungue masikio usikie vituko tunavyofanyiwa wanaume na wanawake. Elimu nyingi imekuwa ikitolewa, hata vipindi vya redio. Ukisikia vipindi vya redio, elimu vinazoitoa ni kama vinawafundisha wanawake waende wakapambane na wanaume kwenye nyumba zao. Lazima mjue wanaume wako humu ni mashahidi. Wanaume tunaoa wanawake kwa namna ambavyo tunataka sisi, kwa sababu sisi hatuolewi, sisi tunaoa. Kuna mwanaume anaoa mwanamke anayetaka huyo mwanamke aajiriwe, yeye afanye kazi na mwanamke afanye kazi. Na kuna mwanaume hataki mke wake aajiriwe na bosi kwa sababu anakuwa na wasiwasi kwamba hizi taarifa ongezisubiri kwa Granado jamani.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mary Masanja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Vivyo hivyo na wanawake hatuolewi tu hivi hivi, isipokuwa tunaolewa na mtu ambaye tumemhitaji.
Mheshimiwa, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndo mambo ambayo naenda kuyazungumzia huko mbele. Kama mwanaume anaongea na wewe unaongea, tafsiri yake.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu kwa
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
sababu nina mengi ya kuongea.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba ulinde muda wangu, taarifa zao zipokee.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba ulinde muda wangu na
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
wao wavumilivu. Wakati wanaume tunasemwa, huwa tunakaa tunavumilia, na wao wao wavumilivu wakati tunazungumzia.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa, naomba utulivu tafadhali. Mheshimiwa, naomba, siwezi kumsikia anasema nini kama mtakuwa mnaongea. Mheshimiwa, naomba uendelee.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa. Taarifa.
Pointi hapa.
Waheshimiwa wabunge, nimesema mnaongea sana, sikusikia nini anasema. Kwa hiyo hiyo taarifa unayoomba sijajua ya nini, naomba aendelee kuongea ili niweze kuelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niwaambie ukweli, hasa wabunge wa wanawake waliomo humu ndani. Jeshi kubwa ambalo limenipa mimi ubunge mpaka kuja hapa ni jeshi la wakina mama. Kwa hiyo njia pekee ya kuwatetea wanawake ni kuwaambia ukweli pia, sio kuwadanganya na kuwabebesha mzigo ambao kiuhalisia ungemwambia ukweli mwanamke angejua namna bora ya kuweza kujikomboa. Naomba wanisikilize ili wajifunze, wajue ni yapi tunapitia sisi wanaume kupitia tunayoteswa na wanawake. Kwa hiyo watulie, wasikilize. Naomba niendelee mwenyekiti, na unilindie muda wangu mamangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unamtetea mwanamke kuhusiana na ukatili wa kijinsia, ni lazima na yeye mwenyewe umfundishe namna ya kutojiingiza kwenye ukatili wa kijinsia. Yapo mambo ambayo yanafanywa na wanawake yanawaingiza automatically Kwenye ukatili wa kijinsia, na nitayataja hapa, na wao wanawake watakuwa mashahidi, watakuwa mashahidi kwenye hili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwa umeishi na mwanamke ndani, anakusingizia ujauzito, unaulea miezi 9, anazaa mtoto, unamlea mtoto, anafikisha miaka 10, baadaye mnagombana kidogo, anakuambia hata mtoto mwenyewe sio wako. Ipo namna mwanaume yoyote, ipo namna ambavyo mwanaume anaweza kureact katika hasira, na kuna namna, kuna wanaume wanaweza kuvumilia hasira, na kuna wanaume wengine wakati wanapambana na hilo neno ulilomwambia unatokea ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuwe wa kweli wakina mama, mimba sio ya mtu, mwambie, mwambie, usimbebeshe mzigo mwanaume ambao sio wa kwake. Wapo wanawake, wapo wakina mama, amesomeshwa, mtu anahangaika, ameacha kusomesha ndugu zake wadogo zake, anamsomesha binti kwa kuamini kwamba atakuja kufunga naye ndoa ili waweze kuendesha familia. Akishamaliza kusoma, anamuona yule mwanaume hafai, anamgeuka. Ukimgeuka huyu mtu, familia yake yote inaambia tulikwambia, tulikwambia. Mwisho wa siku haya matendo yanaleta hasira kali sana kwa wanaume. Mimi sitaongelea hapo mwanaume kupigwa, kwamba wanaume wanapigwa na wake zao, elelele. Hayo mambo wanaume kupigwa, hiyo ni nguvu ya mwisho, hiyo ni mlevi huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwawezesha vizuri wanawake, tukiwawezesha vizuri wanawake, kuna baadhi ya matendo ambayo wanayafanya ambayo utanitafsiria baadaye kama ni utapeli au ni wizi, yataondoka. Kwa mfano, mwanamke mtu hampendi kabisa, hampendi hata kidogo, lakini anakaa naye baa, amemuita kama mpenzi, amekaa, anajua kabisa hampendi, lakini yuko anamdanganya, anakunywa pombe zake, anakula vitu vyake, mwisho yule bwana anaenda toilet, anarudi, anamwona mwanamke anakimbia kwenye bajaji. Haya mambo yanatokea kwa sababu wanawake uchumi wao, kuna vitu wanavifanya kwa sababu ya uchumi tu. Mwanamke mwenye uchumi hawezi kukwenda kula vitu vya mtu ambaye hampendi. Mama Gwajima, wasaidie wanawake wawe na hela ili kupunguza hivi vitu. Mtu wanaimba paka nyimbo, mtu anajua kabisa huko sitoenda, unamwambia wana unakuja saa ngapi, tukutane wapi, mnakubaliana, nitumie nauli, unatuma 50, anazima simu na kublock na si wizi huo? Huo ni wizi. Na wanatumia kawimbo kazuchu, siendi nauli yake nakula, nasema siendi. Huu ni wizi mama. Na sasa kuna namna mwanaume, kuna namna watu huwa wana namna kukabiliana na mwizi. Kuna mwingine unampeleka polisi, na wengine unasikiaga wananchi wana hasira kali, wamemchoma mwizi moto. Haya matendo yanatokea kwa namna nyingine ni kwa sababu kuna wanawake bado kipato kiko chini. Kwa hiyo katika utafutaji wake anafanya mambo ambayo kiuhalisia inakaa ni kama ni utapeli. Haya, twende basi kwa wao wenye kipato sasa. Wale wenye kipato. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Gwajima, nimemwona mume wako hapa. Wakati ametambulishwa nimeona alivyosimama, tabasamu lake nilikuwa namwangalia usoni, linatoka moyoni. Na wewe ni waziri. Kuna mwanamke akishapata pesa anabadilika kwamba yeye ndo mwanaume kwenye nyumba. Anataka kumpeleka mwanaume na kumdhalilisha, kumwonyesha kwamba wewe si lolote si chochote. Jamani, jamani, Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti. Mwanaume ni mwanaume tu. Kuna muda ukifika, uwe na pesa usiwe na pesa, mheshimu mume wako. Kuna ubaya gani?
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya matendo
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
hawa bila kutulia, mwenyekiti.
Mheshimiwa, endelea.
Ya, nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Haya matendo yanayotokea katika familia yetu, ndio maana leo nimemletea Mheshimiwa Gwajima kitabu hichi hapa. Hichi ni kitabu kimeandikwa na Dr. Mlenda Omari, tulikizindua juzi Kigoma. Kinaitwa Vijue Vyanzo vya Migogoro katika Ndoa na Familia. Huyu mzee kaandika kila kitu humu ndani kwenye kitabu hichi. Naomba wataalamu wa Bunge mumkabidhi.
이것이 진정 취사병의 손맛이란.
Lakini manyanyaso wanayopitia wanaume ni mengi. Dr. Gwajima, tutengenezee system. Ndio maana umeona vinaanzishwa vyama sasa, tujitetee wenyewe huko mitaani, vyama vya wanaume, wazee wanaume, kwa sababu tumegundua mnatushambulia. Yaani mmekaa kama mwanzo mwisho ni kutushambulia. Mimi nitakupa mfano mmoja mwenyekiti. Unajenga nyumba, mnajenga ghorofa, unampa hela mke wako kwamba simamia nyumba, mimi napambana, hakikisha nyumba inaisha ili tuweze kuishi na familia. Hela unazompa ananyofola, anaenda kujenga naye kanyumba kake kadogo. Wewe unajenga nyumba ya familia ili muishi pamoja, yeye anatengeneza mazingira ya kujitegemea ndani ya ndoa. Haiwezekani, inakuwa ni kama familia mbili ziko ndani ya nyumba moja. Haiwezekani mwenyekiti. Na unakuta bora hata ile nyumba ambayo anajenga basi angeandika hata jina lake, ili kwa namna moja au nyingine hata siku akifariki na mtoto wako halisi ambaye umezaa naye mtoto, anaandika jina la mama yake. Mama yake kifariki, wanalisi makaka zake, na ni hela zako, hela za watoto wako, hela za watoto wako. Haiwezekani mwenyekiti. Naomba sana Mheshimiwa Gwajima, kabla sija Mheshimiwa Gwajima, ukipata muda njoo Kigoma nikukutanishe na wakina mama wajasiriamali ambao wako tayari kuwalea na kupambana na watoto pamoja na wanaume zao, lakini kwa heshima kubwa. Njoo nikupeleke soko Marungu, kuna wakina mama. Njoo nikupeleke soko la Kwanoti, kuna wakina mama.